Hapa ni Kigamboni Geza Ulole. Leo nimekuja kutangazia nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 70, mazungumzo yapo. Umeona? Ukubwa eneo ni square mita 1200, umiliki ni hati ya wizara. Nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa. Vyumba vitatu, vyote master, sebule kubwa, dining, public toilet pamoja na jiko. Umeona? Nyumba ipo fenced kama unavyoona. Geti ili hapa hili. Umeona? Geti ili hapa. Nyumba yetu ni hii hapa, lakini hapa kisima cha maji tayari, kisima cha maji hichi hapa, umeona? Ukubwa eneo ni square mita 1200. Umiliki ni hati kamili ya wizara kama unavyoona. Na hapa nakupeleka mazingira ya nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba yetu ni hii hapa, nyumba ya kisasa. Unaona? Kama unavyoona. Nyumba tayari imeshapigwa plaster, bandering, baadhi ya marekebisho, mabakiza marekebisho kidogo sana. Kwa hiyo nakuja kujipatia nyumba hii yenye eneo kubwa lenye ukubwa square mita 1200 ambayo limepimwa, lina hati kamili ya wizara. Yaani ni full title. Unaona? Hapa ni Kigamboni Geza Ulole. Umeona hili lote ni eneo lake. Unaweza kujenga mabanda kama alivyokuwa amejenga huyu. Umeona? Eneo lina ukubwa wa square mita 1200. Miliki ni hati kamili ya wizara na bei ni milioni 70 tajiri. Mwenye nyumba amekwama, anauza nyumba yake. Kutoka hapa kuelekea lami ni kilomita 3. Umeona? Mjengo ni huu hapa kisasa kabisa. Kigamboni Geza Ulole ni mitaa mizuri, mitaa imepimwa, imepimwa na manispaa. Umeona? Imepimwa na manispaa Kigamboni. Sio kwamba imepimwa na watu binafsi. Ndio maana nataka niwaelekeze leo kwamba kuna upimaji wa aina mbili. Upimaji wa kwanza ni huu ambao manispaa wanatoka manispaa, bana, leo tunaenda kupima, tukapime Geza Ulole, wanachora ramani. Wakishachora ramani wanakuja kwenye uhalisia, wanapima viwanja, wanavipa namba mpaka vinapata hati. Umeona? Kwa hiyo vinatambulika manispaa. Lakini pia kuna wale watu ambao wanaenda kukata ma open space. Umeona? Ma open space wanachangia pia kuwaingiza madalali kwenye matatizo. Nakuta mtu anakutoa hapa anakuambia nimekata viwanja, anakupeleka kwenye open space, lakini pia open space hiyo hiyo ameweka mpaka beacon. Umeona? Kwa sasa anavyoweka beacon zile za kutoka Wizara ya Ardhi, sijui anawekewa na nani. Sasa unajikuta na wewe pia dalali unaingia kwenye matatizo. Anyway, siwezi kusema madalali wote ni wazuri, lakini kuna baadhi ya madalali ambao sio wazuri. Lakini mimi nikuhakikishie nipo sambamba na wewe kwa sababu hii ni kazi yangu ambayo inaniwekea familia hapa mjini pamoja na mimi. Kwa hiyo nikukaribishe uje ununue hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 70, ambayo eneo lake limepimwa na manispaa ya Kigamboni. Unaona? Kwa hiyo nikukaribishe sana ufike hapa uje ujipatie mjengo huu uliojengwa kwa kisasa kabisa. Bei ni milioni 70, umiliki ni hati ya wizara. Hapa twende ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii hapa ni dining. Umeona? Nyumba ishapigwa bandarini kama unavyoona. Hii hapa ni sitting room. Unaona? Hii ni sitting room, madirisha mawili matatu makubwa kabisa. Umeona? Sitting room ni kubwa kama unavyoiona. Na hapa naelekea, napita hapa dining. Hapa kuna kona fulani hivi, afu kuna chumba ambacho ni hichi hapa, ambacho ni self. Umeona? Self yake hii hapa kubwa kabisa. Umeona? Hili hapa ni jiko na huu ni mlango wa kutoka nje na hii ni bandering. Umeona? Yaani hapa bado kupiga ile gypsum. Ukipiga ile gypsum, ukipaka rangi, unaingia ndani ya nyumba vizuri kabisa. Hapa naelekea katika vyumba. Kwa hiyo hiki ni chumba cha pili. Chumba cha pili kama unavyokiona, hii ni master kubwa. Master yake ni hii hapa, hii chumba ni hichi hapa. Umeona eh? Madirisha mawili makubwa kama unavyoona. Kwa hiyo hapa kunakuwa na mlango ili uweze kutumia master hii hapa. Hapa ni sehemu ya kuwekea Viatu. Hichi hapa ni choo cha public toilet, umeona? Lakini pia hiki hapa ni chumba master na chenyewe master yake hii hapa. Chumba hichi hapa, madirisha mawili makubwa kabisa. Ukubwa wa eneo kama nilivyokuonyesha ni square mita 1200. Mmiliki ni hati ya wizara na bei ni milioni 70. Nyumba inapatikana Kigamboni, Geza Ulole. Usikiapo tangazo hili mjulishe na mwenzio. Karibuni sana. Unaweza ukanitafuta kupitia 0674285326 unanipata. Napatikana Kigamboni, wilaya mpya Kigamboni. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.